Jambo mtumishi wa Mungu,
Jambo sana.
Nina swali.
Uliza.
Hivi kuingia mbinguni iko na kondisio
Ndiyo.
ya wapi?
Condition yenyewe iko ya kuingia mbinguni. Mungu, maandiko matakatifu inasema hivi, Mungu alisema ndani ya Biblia ya kwamba kwa maana yeye alivyopenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Condition ni kuamini. Ile ndio condition. Donc ukiamini Mungu, Mungu hata itikaka upotee. Lakini ukikatala kuamini Mungu, unapotea milele. C'est pourquoi hakuna vya mingi. Vya mingi tu, condition tu ni kuamini, dosia yako inaishi. Na yote ile.
Ah.
Ndiyo, ndiyo.
Jambo mtume wa Bwana,
Jambo sana.
maandiko matakatifu yanasema alaaniwe atakayewatenganisha.
Ndiyo.
Je, mtu anaweza kutenganisha ndoa?
Hapana. Mtu hawezi tenganisha ndoa, lakini yule ambaye anaweza kutenganisha ndoa, mwenyewe anatenganishaka ndoa ni shetani. Sababu watu wawili wakati biko mndoa, shetani anapitiaka mtu mmoja kwenye wawili, alafu ule mmoja anaingia matendo ya kishetani, anavuruga mwingine na ndoa inatengana. Na wakati ndoa inatengana pale shetani ndio mwenyewe ameitenganisha.
Jambo mtumishi wa Bwana, nina swali.
Jambo sana. Uliza.
Hivi kati ya dini na serikali, nani ambaye analungishaka ndoa?
Ndiyo. Kati ya dini na serikali, mwenye analungishaka ndoa ni serikali. Hakuna ndoa yenye inaweza fika mdini na haikuanza pita mserikali, yaani na haikuanza kuita sivili. Maana yake serikali ndio yenye inalungishaka ndoa, na kupana mabarua za ndoa unaendaka kutana serikali inapanaka tendo la ndoa, lakini dini inapanaka ushuhuda wa ndoa, yaani.
Jambo mtumishi wa Mungu,
Jambo sana.
niko na swali ambayo nataka niulize.
Uliza.
Hivi katika Biblia
Ndiyo.
maandiko matakatifu yanasema nini kuhusu mwanamke?
Maandiko matakatifu ndani ya Biblia yanasema ya kwamba mwanamke ni kitu kizuri. Yaani mwanamke, maandiko matakatifu haizungumzie kuwa ni mtu, lakini ni kitu kizuri. Ndio maana inasema anayepata mke amepata kitu kizuri. Pia tena Adamu alisema mwanamke ni nyama ya nyama yake na mifupa ya mifupa yake. Yaani mwanamke.